Watu wameshakuwa wamoja, umeshakuwepo usawa, watu wanagawana rasilimali zao, basi amani inatokea sasa kama tunda la moja kwa moja. Amani inatokea kama tunda la moja kwa moja. Kwa hiyo hayo mambo ni dhana lakini ambazo Mwalimu Nyerere aliweza kuzionyesha kwa vitendo. Tukija kujikita kwenye
dhana ya uhifadhi wa rasilimali,
tunafahamu kwamba alisisitiza juu ya mambo manne muhimu sana, kwamba ili nchi yoyote iweze kuendelea tunahitaji mambo manne. Ardhi akaanza nayo, akasema watu, akasema uongozi bora na siasa safi. Kwa hiyo tunapokuja kujikita sasa kwenye mada hizi za leo, tunaongelea kuhusu ardhi. Pale ndipo tunapokuja kupata rasilimali zetu muhimu sana, kwa maana ya ardhi yenyewe, kwa maana ya ziwa, maziwa, kwa maana ya bahari, tunaongelea madini, tunaongelea habari ya misitu. Nyingine sasa tukija kuwa na mada zingine tutakuja kuongea masuala ya siasa safi, uongozi bora pamoja na watu. Lakini leo tutajikita zaidi sasa kwenye ishu ya ardhi, ambapo rasilimali za nchi nyingi tunazipata pale. Kipande cha mwisho ambacho tunaweza tukakiongea leo, kwa sababu pia muda hatuna, ni namna ambavyo serikali zetu, tuseme awamu zetu ambazo zilifuata baada yake, zimeweza kumwenzi namna gani hayo maono yake, mambo yake ambayo alianzisha yameweza kuonekana vipi. Na kwa namna hiyo, kwa mantiki ya mkutano huu na hadhara hii, tutaongelea jinsi awamu ya sita sasa ambavyo inaweza kukamilisha haya maono, ambavyo inakamilisha, tunaona nini, na vile vile sasa kama kweli sasa ambavyo tunaona wote na tunashuhudia mambo yanaenda vizuri, ni muda wa kujipongeza pia, kwa sababu kupongeza pia ni namna nyingine pia ya kushukuru na ni namna ya kuomba tena ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Kwa maneno haya mafupi, sipende kuongea sana kwa sababu profesa yuko hapa. Nilitambulishwa kama profesa, mi bado kidogo, profesa bado kidogo, sije nikaadhibiwa huko nilikotoka. Kwa hiyo kwa sababu tuna wageni, I would like to summarize in a foreign language, which is English, which I think it is a common language which can be understood by many of us who are here. I would like to invite our ambassadors who are coming from our neighboring countries, who have come to commemorate and celebrate the remembrance of our father of nation, Julius Kambarage Nyerere, whom I think most of you know him. He was a friend of most of your founding fathers of your nations. I understand that most of the African nations have been inspired by those nationalistic leaders like Nyerere, Kwame Nkrumah, MSD, MSZ, Leopold Sedar Senghor, and the others. And therefore, there are some And that's why even if when you hear that there is a occasion like this one, you feel good to come and commemorate with us, celebrate with us, because we remember our history.
But not only that, but we get more committed to the visions and missions of our founding fathers of the nations.
Today, we are trying to make the connectivity between Mwalimu Nyerere's thinking and ideas, which eventually, when you collect them and you amalgamate them, you find the so-called peace, the peace which is prevailing in our nations. We understand the importance of peace, that whenever there is peace, other development endeavors can be performed, can be executed. If you have the projects which you have to execute, it becomes easy to execute them because people are in peace. So today we are connecting two things. We are talking about the peace of the nation as it was established by Mwalimu Julius Kambarage Nyerere as a philosopher, but also as a politician and a leader of a nation, in connection with how do we preserve our natural And for this congregation of today, we are trying to connect the so-called land, because in land we find everything. That's where we find the forest, we find rivers, we find the ocean and all the products which are emanating from the oceans. Therefore,
Forum relevant and profitable
to most and each of us who have attended here. For these few remarks, I would like Asante sana. Asante sana mgeni rasmi kwa kunipa nafasi hii. Asante sana. Aha, asante sana. Asante sana. Nimepewa kazi sasa ya kuongoza huu mjadala. Ningependa nimkaribishe mchangiaji wa kwanza ili aweze kuchangia katika mada ambayo nimejaribu kuichokoza. Karibu sana.
Asante sana mtangulizi wangu. Mheshimiwa sana Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Naomba nitoe heshima kubwa, nitambue wote walipo meza kuu, lakini sana sana kumtambua mwenyekiti wetu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi na aliyekuwa katibu mkuu ambaye amedumu kwa muda mrefu. Lakini kwa sababu na mimi nilitambulishwa rasmi na mwanafunzi wangu, naomba nitoe heshima kwa mwanafunzi wangu Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Naomba nitambue uwepo wenu wote, but I also want to recognize all the excellencies who are around. Na kwa wao mimi naomba niseme wazi, nijitambulishe. Mimi naitwa Marcelina Mvula Chijoriga. Hawa mabalozi wananihusu sana mimi kwa kazi ambayo naifanya sasa. Mimi ni mkuu wa shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere ambayo iko Kibaha, ambapo hizi nchi sita ambazo mabalozi wengi wako hapa, wao ndio nawaita wenye mali. So these are the owners of the school and hawa ni kutoka chama cha Frelimo Mozambiki, namuona balozi yuko pale. Kwa chama cha SWAPO namuona balozi yuko pale kutoka Namibia. Chama cha ZANU PF namuona wawakilishi kutoka Zimbabwe, na pia na wale kutoka ANC ambao ni South Africa, lakini sijaona balozi kutoka MPLA Angola ambao wanafanya. Lakini kama nilivyosema, Chama cha Mapinduzi nacho ni chama ambacho kinahusika. Kwa ile shule niseme kwa machache kwa wale ambao wako hapa, Mheshimiwa.